أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستغيثه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم من أن نكون من أصحاب النار. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر رب سبحانه وأمر رب سبحانه شامل الأمر الكوني والشرعي. Wa amru rabbi, na jambo la Allah, amri za Allah, shamil ni zenye kuenea, li amri alkauni, kwa mambo ya kidunia, ya kimazingira, wa sharii, na mambo ya kisheria. Jambo la Allah ni lenye kuenea au lenye kukusanya, linakusanya mambo ya kimazingira ya kidunia, mazingira yetu tunayoishi, na mambo ya kisheria. Jambo hili halikuacha sehemu hata ndogo katika mambo hayo. Hakuna sehemu Uislamu haungii, hakuna sehemu hiyo. Mambo ya ibadati hayo ndio ya sheria yote, taratibu za maisha, sheria na hukumu na mengineo yote, basi yamekusanywa kwenye jambo la Allah, yamekusanywa kwenye amri ya Allah. Fakama annahu mudabbirul kaun, kama alivyokuwa kwamba yeye ndiye msimamizi wa kusimamia dunia. Leo kuna wengine wanajiona kwamba na wao ni wasimamizi wa kusimamia dunia, na usimamizi wao unaingia mpaka kwenye usimamizi wa Allah. Hii ni jambo moja baya kubwa sana. Kweli wapo watu wamechaguliwa kama wasimamizi wa kuisimamia dunia, lakini usimamizi wao una mipaka. Usimamizi wao ni kusimamia tu zile taratibu alizozileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia za kisheria. Tukizungumzia za kisheria, maana yake ni kuanzia ibada mpaka taratibu za maisha, lakini pia na za kimazingira. Wafuate tu, wasipange ya kwao, wasitengeneze mpya nyingine. Hilo ni kosa, kwa sababu Allah yeye ndiye mudabbir al-kaun, ndo msimamizi wa kusimamia dunia na mazingira yake yote. Sheria asimamia yeye, hukumu asimamia yeye, ibada na taratibu za ibada anasimamia yeye, na taratibu za maisha anasimamia yeye. Hakuna mtu katika vitu hivi ameruhusiwa kupanga atakachokiona yeye kizuri. Hakuna mtu aliyeruhusiwa hata mmoja. Kila mtu atakiwa afuate hivi, kwa sababu sisi ni makhluq, wa lianna kulla makhluq fahuwa ma'mur, kila kilichoumbwa ni lazima kiende kwa mujibu wa maamrisho. Kila kilichoumbwa lazima kiende kwa mujibu wa maamrisho, hakitakiwi kwenda kwa mujibu wa vile kinavyoona. Na kiumbe akienda kwa vile kinavyoona, anavyoona, basi kinachotokea ni maharibiko kama tunavyoyashuhudia katika jamii yetu. Maharibiko yatakuja mengi tu, makubwa tu, hata tukijaribu kupambana nayo hatutayaweza, kwa sababu tumegeuka, tumekwenda kinyume na mudabbir al-kaun, yule msimamizi wa kusimamia dunia na vilivyokuwemo. Tumekwenda kinyume na taratibu zake. Kwa hiyo tukijaribu, hata tujaribu kupambana na hivyo vitu hatutaweza, vitatushinda tu, kama ambavyo vinatushinda vitu vingi vinavyokuja. Kama ambavyo vinatushinda vitu vingi vinavyokuja hatuviwezi, basi ni hivyo hivyo hatutaviweza. Alqadhi fihi, tena yeye ndiye mkata hukumu katika dunia hii. Yeye ndiye mkataji wa hukumu. Alqadhi, yeye ndiye mkataji wa hukumu, mkataji wa judgment ni yeye. Hichi kinafaa, hichi hakifai, hichi sahihi, hichi si sahihi. Na ndio maana akasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi, kwa sababu yeye ndiye mkataji wa hukumu. Dhalika khairun, akasema kurudi huko ndio bora, kwengine kote si bora. Wa ahsanu ta'wila, na ndiko mtakakwenda kupata usahihi na tafsiri iliyokuwa nzuri. Hakusema ahsanu tafsira, amesema ahsanu ta'wila. Hunaka alfarqu baina at-tafsiri wat-ta'wili. At-tafsiri huwa mabniyu ala dhanni al-mufassiri wal-mu'abbir wal-mutaawwil, wat-ta'wili mabniyu ala haqiqati al-muawwil. Tofauti ya tafsiri, amesema dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, huko bora na ndiko kutakakopatikana taawili iliyokuwa bora zaidi kuliko taawili zote nyingine, zote hazitakuwa bora. Nendeni huko, rudini huko. Hapa wanaambiwa watawala na watawaliwa, Ndio wanaoambiwa, sio waliotawaliwa tu, watawala na watawaliwa. Maana aya imeanza kwa kusema atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri, watiini Allah, mtiini mtume, mtiini na hawa ambao wamemiliki mamlaka kwenu, na wao watiini. Lakini kwa sababu Allah anajua katika kutiiana kuna tofauti, wakati mwingine mnapishana, mnyewe mnaotakiwa kutii jambo lile mkaliona silo, yule anayetakiwa kutiiwa anaona ndilo, mkagombana. Rudini kwa Allah. Hata masahaba walikuwa wakigombana na mtume wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi itakuwa aula wakienda sehemu mtume akisema kitu akawaambia hapa tufanyeni hivi, masahaba wanaambia Rasulullah, unatupa amri yatoka mbinguni, ni wahai au ni fikra yako wewe ya kibinadamu? Akisema ni amri huwa haijadiliwi, imetoka mbinguni. Akisema ni fikra yangu mimi huwa yapingwa ikiwa haina maslahi. Sasa si kwa sababu kwamba mimi nina mamlaka, kila utakachokiamua wewe kitakuwa kina maslahi. Si hivyo. Vingine utaamua vitakuwa havina maslahi. Wasikilize na wenzio. Wa amruhum shura bainahum, mambo ya watu yanakwenda kwa mujibu wa vikao, mashauriano. Na inawezekana ukachagua watu wengi wakakaa vizuri tu, ukawasoa ukawaona ni wasomi tu, lakini fikra zao zikaenda kwa mahala zikawa hazikufanya kazi, ikaja ikafanya kazi fikra ya mtu dhaifu kabisa, kama ilivyofanya kazi fikra ya Salman al-Farisi katika vita vya Handak. Mbia Rasulullah, mimi fikra yangu kwa leo, kwa mujibu wa hali halisi ninavyoiona hapa, tufanye kama wanavyofanya Wafursi. Wafursi wakipigana vita kama hivi wanachimba mahandaki wakazungurusha mji wote. Mimi fikra yangu tufanye hivyo. Wengine wakasema tofauti tofauti tofauti, lakini ilikuja ikakubaliwa fikra ya Salman al-Farisi. Mfursi ametoka kwao huko, si Mwarabu. Ndio maana Rasulullah akasema alaikum bitaqwallah wa in ta'ammara alaikum abdan habashi, lazima mujitahidi kumwogopa Allah, kumcha Allah, hata kama atakayekuamrisheni atakuwa ni mtumwa kutoka Uhabeshi. Regardless mtu nani kasema, la tandhur ila man qala, usiangalie nani alosema, undhur ila ma qila, siangalia kile kilichosemwa kitakuwa na maslahi na watu, kitakuwa na maslahi na umma, kitakuwa na maslahi na nchi. Hicho ndio cha kuchukua ukafanya. Yeye Allah huwa alqadhi, yeye ndiye ambaye anatoa hukumu, mkataji wa hukumu fihi, katika dunia hii na mengineo. Bima yuridu, tena anatoa hukumu hiyo kwa vile anavyotaka. Hasbu, kwa mujibu ma wa vile ambavyo taktadhihi hikmatihi, itapelekea hikma yake. Kwa hiyo unapoona Allah amefanya jambo kwako kadhaa, basi hivyo ndivyo ilivyopelekea hikma yake. Hata ukiliona jambo lile kwamba wewe limekuhuzunisha na ukaliona kwamba ni shari, ukaliona jambo hili baya, hilo jambo limekuja kwa mujibu wa hikma ya Allah. Kwa hiyo kubaliana na hikma ya Allah. Huwa alqadhi, yeye ndiye mkataji wa hukumu. Katika hadithi al-Qudsi anasema man lam yarda ala qada'i, yule aliyekuwa haridhiki na maamuzi yangu mimi, walam yashkuru ala naamai, na hashukuru kwa neema nilizompa, walam yasbir ala balai, na hasubiri kwa misiba niliyompa na mitihani niliyompa, falyakhruju tahta samai, chini ya mbingu yangu atoke. Sitaki. Chini ya mbingu wajua wapi? Chini ya mbingu ni duniani. Hama. Falyakhruju tahta samai, chini ya mbingu yangu atoke. Waliyabudu rabban siwai, tena na mimi sitakiabudiwa ni mtu wa design kama hiyo, atoke akamwabudu bwana mwingine.
Nisiyekuwa mimi. Atoke kwenye mbingu yangu, chini ya mbingu yangu, kwenye ardhi yangu, sitaki mtu wa design kama huyo. Toka. Utaweza kutoka? Ya ma'ashara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Allah anatupa challenge, anaweza kukimbia akimbie, nisimpate mimi. Kuanzia wanadamu mpaka majini. Hao mnaowaona nyinyi wana elimu, mnawaogopa, basi kama mnaona wana elimu nataka wakimbie, wakimbie. Hakuna anaweza kukimbia. Hasbi, kwa mujibu ma wa vile ambavyo taktadhihi, inapelekea hikmatihi, hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana hikma. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akakuletea jambo, jambo lile ukiliangalia unaona kwa kweli jambo hili mimi linanidhalilisha, lakini hiyo ndio hikma ya Allah. Hujui hapo mbele amekusudia nini. Kubali matokeo. Fahuwa kadhalika alhakimu, basi hivyo hivyo yeye ndiye hakimun fihi, katika jambo hilo, bishari'i libadati, kwa kuweka zile ibada, wa ahkamil muamalati, na hukumu zile za kutendeana, transactions, muamala, Sisi tunaita muamala, Sio muamala, muamala, kutendeana. Sawa? Watu wa mitandao wasema muamala, nenda kafanye muamala. Hicho si Kiswahili wala si Kiarabu, mashaka tu. Na hapa ndio unakuta wakati mwingine Kiswahili kinakuwa hakina lugha, la inabidi uibe tu baadhi ya maneno, Kiarabu ni muamala, Kiingereza, Kizungu transaction, Kiswahili muamala au kutendeana. Tunafahamiana, eh? Kuuziana, kununuliana, kukopana, kusaidiana, kupeana sadaka. Hii ndo nini? Muamalat. Kwa hiyo bishari'i libadat, uwekaji wa zile ibada. Allah ndio mwekaji wa ibada na Allah ndio mwanzishi wa ibada. Hakikisha ibada zako unazozifanya zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada ili ujue kwamba inatoka kwa Allah, ibada hiyo uikute ndani ya Qur'ani, uikute ndani ya Qur'ani, jina lake limo tena wazi wazi, sio mafumbo mafumbo. Ibada Allah alivyozieka hakuzieka kuhitaji taawili wala mafumbo mafumbo, hajazieka hivyo, ziko wazi. Mtu asije akasema kwamba aya hii maana yake ni ihtifali bil maulidi. Hiyo sio ibada. Aya hii maana yake ni khitma, hiyo si ibada. Ibada ziko wazi. Allah ameleta swala akatangaza wazi, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajr inna qur'ana alfajr kana mashhuda. Wazi katangaza. Utaratibu wake ni upi? Akaufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaswali hivi, utafanya hivi, utafanya hivi kwa idadi ya rakaa hivi. Ndivyo taratibu. Allah kaleta siyam akasema wazi, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, na lengo likatajwa. Ameleta ibada, kaleta zaka na sadaka, akasema wazi wazi, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa tusalli alayhim.
Hakuna ibada iliyoletwa kimafumbo mafumbo, hakuna. Sasa mtu akituletea ibada, kwa mfano kama ihtifali bil maulidi, ibada kubwa kama ile wanayokusanyika watu wazito kimataifa na kitaifa, halafu eti amri yake imekuja kimafumbo mafumbo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallim taslima. Ibada yenyewe ndio hii. Haiwezi kuwa ibada, haiwezi kuwa ibada. Lazima ije kwa mujibu wa taratibu. Tena haiwezi kuwa ibada kwamba hata masahaba walichanganyikiwa wakawa hawajui wamswalie vipi Mtume. Wakamuuliza, tukuswalie je? Mbona imekuja amri tukuswalie, tukuswalie vipi? Akawaambia, takulu, mtasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin mpaka mwisho. Angewaambia kuniswalia mimi, ihtafilu, kusanyikeni, waqra'u alquran, musome Quran, wataawadhu, mupeane na mawaidha, watudhakiru nnasa, muwakumbushe watu, watusalli alaya, na mie muniswalie. Hajatuambia hivyo, hajatuambia hivyo. Sasa mtu anaweza akakuuliza, haya, hajatuambia hivyo, kwa hiyo ina maana sie kukaa pale tukasoma Qur'ani tukamswalia Mtume tukamsifu tukatoa mawaidha haramu? Ndiyo, sio haramu, haramu sana tena, sio haramu kidogo, haramu sana. Kwa nini ni haramu? Kwa sababu kusoma Qur'ani ni haki, kutoa mawaidha ni haki, kumsifu Mtume ni haki, kumswalia ni haki, lakin alihtifali bilmaulidi batilun, kukusanyika kwa ajili ya kuzaliwa mtu, akiwa mtume, akiwa sahaba, akiwa malaika au mwingine yote yule, ni batil, laisa mashruu, halipo hilo jambo, hatukufundishwa. Bali Mtume kaita ni miongoni mwa tabia za Kiyahudi na akatuambia twende kinyume nao. Hili ni batili, ma buniya ala albatili fahuwa batil walau kana haqa, kilichojengwa kwenye batili nacho kitakuwa ni batili hata kama ni haki. Huwezi kupata thawabu kwa kuweka dumu chooni ukaghani Qur'ani vizuri, utapata thawabu? Utapata nini? La talbisu alhaqa bilbatil, usichanganye haki na batil. Tumekatazwa kuchanganya haki na batil. Kusoma Qur'ani ni haki, kumsifu Mtume ni haki, kumswalia ni haki, mawaidha ni haki, lakini ihtifali bil maulidi batil. Kukusanyika watu kwa ajili ya kuzaliwa mtu ni batil. Ayu man kana, yote atakayekuwa, kuanzia mitume na wengineo, ni batil. Wama buniya ala albatil fahuwa batil, na kilichojengwa juu ya batili kitakuwa ni batili nacho vile vile. Kwa hiyo Allah yeye ndiye ambaye anaziweka ibada na taratibu za ibada anaweka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haruhusiwi mwingine yoyote na yeye akapanga ibada. Mtume ametukataza kupanga ibada sisi wenyewe, kuanzia maswahaba wamekatazwa mpaka kiyama kitakuja, hakuna aliyeruhusiwa. Kuanzia maswahaba, kuanzia Abubakar Siddiqi, hakuna mtu muhimu katika Uislamu kama Abubakar Siddiqi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia yeye amekatazwa kupanga ibada mpaka watakaokuja siku ya Kiyama wamekatazwa kupanga ibada. Akasemaje Rasulullah? Iyakum bil muhdathatil umuri. Iyakum, ametumia neno iyakum. Ikija neno iyakum, jambo umekatazwa kwa neno iyakum, ukifanya jambo lile unaadhibiwa.
Ndio maana neno iyyakum. Ikija iyyakum, kinachofuata ni adhabu. Asema iyyakum, hakikisheni, hakikisheni munajilinda bilmuhdathati lumuri, kwa mambo yatakayozuliwa zuliwa. Mie naondoka, lakini watu watazua. Watu wa Musa walizua, watu wa Isa walizua, wa Ibrahimu walizua, wote walipoondoka mitume wao walizua, na mimi naondoka, lakini watu watazua. Watakavyovizua vyote bidaa, hivyo vitakuwa vipya. Chukueni vya zamani. Sio watu wapenda vya zamani eh? Sema haya, waleta dini mpya, hataki dini ya zamani ya wazee wetu. Dini ya zamani ni ile ya Mtume. Hata yeye anasema vitakavyokuja kwa kuzuliwa zuliwa vitakuwa vipya, na vyote vipya ni upotevu. Anasema Mtume, wa kullu bid'atun dhalala, na vyote vitakavyokuja vipya hivyo ni upotevu. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akasema kullu bid'atin dhalala wa in ra'ahu an-nasa hasan, kila bid'a itakuwa ni upotevu hata kama watu wataiona kuwa ni nzuri. Kwa hiyo hakikisha ibada zako anakupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahkami almuamalati, na hukumu zile za matendeano, hukumu za kimuamala. Kwa hiyo hapo pataingia hukumu, pataingia sheria, aliyempiga mwenziwe, aliyemuua mwenziwe, aliyeiba, aliyefanyaje, kila jambo litakuwa kwenda kwa mujibu wa hukumu alivyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala na sheria zake. Hasbu ma, katika hali ambayo taktadhihi hikmatihi, imepelekea hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwizi akatwe mkono. Hiyo ndio hikma ya Allah. Sasa wale waliokuwa hawamkubali ataanza kuanza kujaji. Sasa tena kishamkata mkono, sio kwa umemwonea, hizo si haki za binadamu. Ati mkate mkono mtu kwa sababu kaiba, mkate mkono, hizo si haki. Kwa sababu gani? Sasa mtu wa kujibu swala hilo hayupo, kwa sababu aliyetoa hiyo hukumu hajatoa sababu. Amesema tu asariku wasarikatu faqta'u aydiyahuma nakalan bima kasaba. Lakini akibiwa yeye huyo, ipo siku atataka mtu akatwe mkono. Sio kukatwa mkono tu, atataka auliwe haswa. Kwa hiyo akaiba mtu pahali, mkamkamata mkamkata mkono alafu mkamwachia, itakuwa shughuli kubwa. Lakini mkimuua au mkampiga mkamkata mikono yote miwili na miguu na kichwa, watasema kapigwa na watu wenye hasira kali. Lakini kakatwa mkono tu, itakuwa shughuli kubwa, kwa sababu watu wanaona sasa watakafuata kitabu cha Allah hawa. Na kufuata kitabu cha Allah ni kosa, kinakwenda kinyume na haki za binadamu. Kwa hiyo watu leo wamekuwa wao wanajua zaidi haki za binadamu kuliko yule aliyewaumba. Tuwe makini, huyu aliyetuumba yupo na ataendelea kuwepo na tutakutana naye na atatoa hukumu. Kwa hiyo kila alichokifanya amekifanya kwa mujibu wa hikima yake. Ameweka hukumu Allah, hukumu shufa, hukumu shufa ya ushirika. Kama wewe una jirani yako pale na huyu naye ana nyumba yake na ana nyumba yake, wewe mwenye nyumba hii hutakiwi kuuza hii nyumba mpaka ukamuombe jirani yako. Hii ndio hukumu shufa, kaweka Allah kwa hekima yake, ukamuombe yule, bwana, mimi nyumba yangu nauza, vipi, unaihitaji? Mimi sihitaji, lakini subiri nikutafutie mteja. Akutafutie mteja. Akikwambia huyu usimuuzie, usimuuzie. Hiyo ndio hikima ya Allah na ndio mpango wa Allah. Kila mtu ana nyumba yake na mna mpaka, kila mtu ana kiwanja chake, mmegawana mpaka, lakini huruhusiwi kuuza nyumba yako bila kumshauri jirani yako.
Kwa hiyo Allah anapanga kwa mujibu wa hikma anavyoona yeye sawa, na wala hakuna kitu hata kimoja ambacho amekipanga kwa hikma yake halafu jambo hilo likaonekana kwamba limekwenda kinyume na utaratibu hata siku moja. Watu wanaona tu kwa vile wanasema kwa midomo yao, lakini mtu akikaa peke yake anajua kwamba Allah anakwenda kwa mujibu wa utaratibu sahihi. Wanajua hivyo. Faman ittakhadha ma'a Allahu ta'ala musharraa, atakayeweka akatafuta mtu pamoja na Allah musharraa, akamfanya kwamba huyu na yeye ni mtu wa kutengeneza, akamwanzishia fil ibadati, katika ibada, au hakiman, au katika hukumu, fil muamalati, katika muamalati, faqad ashraka bihi, amemshirikisha Allah. Ukiwa wewe unachukua ibada kwa wengine ukafanya hii nayo ndio na hii nayo ndio na hii nayo ndio, kwani kuna ubaya gani? Ukachukua ukazifanyia kazi ibada hizo, au hukumu ukachukua hukumu ukaifanyia kazi hukumu hiyo, umemshirikisha Allah. Walam yuhaqiqul iman, na wala huyo hana imani ya kweli, muongo. Ukiwa huna imani ya kweli, manake unakuwa mnafiki, unakuwa mnafiki. Unakwenda msikitini unamwambia Allah, mimi nakuabudu wewe tu. Unapomwambia mimi nakuabudu wewe tu, maana yake ni kwamba sitachukua ibada kwa yoyote usiyekuwa wewe, sitachukua sheria na hukumu kwa yoyote usiyekuwa wewe, sitachukua taratibu za maisha kwa yoyote usiyekuwa wewe, sitachukua taratibu za ibada kwa yoyote usiyekuwa wewe. Kisha ukitoka, unaye wa kukupangia ibada, unaye wa kukupangia taratibu za ibada, sharia na hukumu, taratibu za maisha, wapo wanaokupangia. Wewe umemshirikisha Allah na unakuwa ni mnafiki, unamwambia Allah uongo. Mnafiki ni yule ambaye anamwambia Allah uongo, ndo mnafiki. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah. Ndo wanafiki walivyo. Wanasema tumekubali, tunakuabudu wewe tu, hatutachukua ibada kwa wote usiyekuwa wewe, lakini kumbe ni waongo, wanamhadaa Allah. Wama yakhda'una illa anfusahum, hawamuhadai yoyote isipokuwa wanahadaa nafsi zao wenyewe. Allah anajua kuwa ni waongo. Kuwa makini, usikubali kupangiwa ibada. Sisi tunajua mnafiki ni yule ambaye anakwenda kutoa taarifa tu kwa makafiri, ndo huyu ndo mnafiki. Na huyu anayekubali kupangiwa ibada na wengine, huyu ni mnafiki mshirikina, ana vyeo vyote viwili yeye. Na tukiambiwa ushirikina, sisi moja kwa moja tunakwenda kwa wapiga viwale na wapanda mashetani. Wale ndo washirikina, wale. Wale si washirikina. Washirikina ni sisi tunaokuja msikitini halafu tukawa tuna wengine wanaotupangia ibada tukazichukua tukazifanyia kazi. Sisi ndo washirikina. Wale si washirikina, wale watakuwa ni makafiri. Aliyekuwa haswali ni kafiri, anayeswali basi atakuwa ni mnafiki tu. Kwa sababu sisi leo hatujui ni nini maana ya shirki, hatujui. Si ukiambiwa ukitajwa shirki unajua vile kutia ubani. Hata wewe kwenu watu watia ubani, udi, ndio tunavyojua sie vile. Mtu akitia ubani wake akianza kusema haya, nakwambia wewe uzi wa sanda, nakwambia wewe kaburi wazi, nakwambia wewe shindano, ona ndio huyu afanya shirki. Yule ana lolote bwana wewe. Yule atafuta kijio tu. Basi hapo atia ubani wake dakika mbili tatu, unamsikia anaanza kubadilika sauti, anakoroma, anaunguruma, anakungurumia. Huyu anataka hela shekhe, uache hapo 400,000 500, basi kesi imeisha, jini enda zake hapo hapo. Ukishatoa pesa tu jini enda zake, jini kijio yule.
Na lazima afanye hivi. Kama hajafanya hivi utoi pesa wewe. Lazima afanye hivi. Wewe ukienda tu pale ukamwambia babu naumwa mtumbo, akamwambia kachukue mzizi wa mtungu uje uchemshe unywe, utampa 200,000? Sitamwambia asante. Huyo safari. Au umekwenda kwa ustadhi, ustadhi naumwa, naona, akakwambia hebu kaa hapo, akakupiga kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, akwambia utapona nenda. Unaambia basi asante ustadhi, tutaonana. Humpi hata 100. Na wewe ndio umekuja ofisini sasa. Umekuja ofisini unatoka hivi hivi. Ah, usinitanie. Jini wapi? Akikupiga teke akakutafuna na miguu utatoa tu pesa.